Jana tuliunda kamati, Mheshimiwa Waziri wetu Mohamed Mchengerwa aliunda kamati muhimu sana ya kitu kinaitwa mdundo wa taifa kwenye sanaa ya muziki. Mdundo wa taifa. Huko nako tena watu wakatania tania, sasa tunaelekea kuwa na smile ya taifa, tutakuwa na miwani ya taifa. Huko si haituhusu. Sisi ni Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tunakuja na mdundo wa taifa. Muktadha wake ni nini? Mziki wa Tanzania uko katika namna nyingi kama ambavyo mnafahamu, lakini ni lazima tuwe na namna ambayo ukiusikia useme hii ni singeli ya Tanzania, si ndio? Kuna namna ambayo tunaweza na tunaamini hivyo kwamba ukiusikia huu mziki, iwe ni taarabu, utasema hii taarabu hii taarabu ni ya Tanzania. Tunataka ifike hata hip hop. Kwa kesho hao wenzetu sasa kwa kweli kwanza tutawapongeza, lakini naamini ilikuwa kazi ngumu. Kwa kesho watatuonesha kitaalamu. Nafahamu hii kamati iliongozwa na mabingwa sana kwenye tasnia hiyo. Mwenyekiti mwenyewe yuko hapa, Dr. Kedmon Mapana, bingwa, mtu garacha kabisa na mtopezi, kama sio mbobezi kwenye hilo eneo. Ana furaha kabisa kuwa kwenye eneo la muziki, si ndio? Mnamfahamu? Yuko kwenye hiyo kamati, maproducer kadhaa mle ndani, P Funk, Master J, kina Feti, watu nguli wa kina Masudi Masud. Tuliunda kamati ya watu ambao ni wabobezi na watopezi kwenye eneo hili. Hatuwezi kuwa na mziki ambao unakwenda kwenda tu. Kwa lazima mziki wetu upate mwongozo fulani. Kwa hiyo hawa mabwana nao wamekamilisha kazi yao baada ya miezi kadhaa ya kupitia midundo ya makabila yetu kupitia mziki wetu wa sasa. Tunaamini watakapowasilisha pia kesho na maproducer watozi wakachukua hivyo vionjo wakaviweka, wasanii wetu wasitoke kwenye hayo mawanda ambao tutaambiwa. Basi tunaamini mziki wetu wa Tanzania ni kama unaisikia Bongo Flava utasema hii ni ya Tanzania, hata kama kuna mtu wa nchi nyingine atakuwa ameiga. Tutakuwa na vionjo gani? Kwa haya ni mambo ambayo ni lazima tuende kitaalamu.